Trump loves it, the president because he's a performer, he's working good. Ni mtu anafanya kazi. Wacha wivu, mnaonea rais wivu. Kila kitu hapa ni wivu. Sasa wacha niulize. Gachagua, nikuulize. 2007 muliiba kura. Alishindwa Raila alishinda mkaiba kura. Hamukusema kwa nini? Na hamukusema one time, lakini muliiba, mkakalia by force. Hata Martha Karua akiwa ndio ndani. 2013 at 80,000 mkaibia Raila Odinga kura. 2017 mkaiba kura mara mbili. Hapa mnasema yeye afanye apate second term. Yaani mimi mtu mkubwa Cosmo, mtu special hivi, nikiwa kwa hii serikali hati sasa tuachilie uongozi upresidency ende kama sisi hatukukula kisu. Nilikula kisu 1977 mbele ya Gachagua. Alikuja kukula 1980. Hii serikali niko ndani kabisa na ikalia kama mwanaume hata kama niko Marekani. I'm coming back home. Tutaunda hii serikali sababu nitakuwa ndani ya serikali. Hatuwezi ruhusu tupeane kiti namna hii. Kwani sisi ni wajinga? Mliiba, mlibia Raila, mlibia Raila. Sasa hata Wajaluo wanalia wanasema hata na wewe sasa ile machozi tulilia na wengine walie. Hakuna namna tunapeana power iwe kule biwe namna gani. We are there, hii kitu ni yetu. Rais atamaliza yake 10. Hey, mumezoea watu vibaya. Kazi mabibi, kazi moize kazi. Wewe Nyamutoka mama, wewe Nyamutoka mama, the president Ruto. Wewe ni shujaa kweli kweli. Wewe ni shujaa since independence. Ni wewe tu mwanaume ambaye umesukuma kazi. Yaani umechapa kazi. 4 years umefanya kazi ile Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta kazi yake ilikuwa ni kuiba mashamba. Tuongee ukweli. Umefanya kazi kuliko Uhuru Kenyatta na Kibaki na hata Moi. Lakini kusema ukweli, tuongee ukweli. Unajua hii siasa ya ukabila sio nzuri. Wakati Gachagua mwenyewe, Gachagua unapenda kuita watu, huyu Ruto Kasongo akienda kwa Wajaluo anawaambia hivi, huyu Mkale kwa Wakale wake, yani ukabila. Wacha niseme ukweli, Wakenya hata kama mnachukia Ruto, ukiulizwa vizuri nini Ruto amekufanyia mbaya, utuambie sababu tano ile mnasema Ruto ni mbaya. Hakuna. Tuongee ukweli. Hao Wakale, Gachagua amebrainwash watu kusema hey, nyinyi Wakale. Wakale ni watu wazuri. Ruto ameingia. Ruto ameingia. Ametuchengea. Sababu wivu. Wivu ndiye inasumbua Gachagua. Wivu inasumbua Uhuru Kenyatta. Wivu ndiye inasumbua watu wale ambao wako against Ruto. Wivu mbaya. Huyu Ruto amefanya nini? Ametuchengea stadium kubwa. Stadium kubwa. Ni kama Moi alitufanya na ni Mkale. Nani alijenga Moi Sports Center? Ni Moi na ni Mkale. Huyo Gachagua anasema. Nyayo Stadium, nani alituchengea hiyo stadium? Ni Moi na ni Mkale. Ni nini Uhuru alijenga? Kitu kidogo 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 hivi. Wacha niseme kweli. Huyu Ruto ndiye amechengea Kalonzo Musyoka stadium kwao na anamchengea barabara. Sisi independence ile barabara alisema Kotorwa nini huko huko juu Mandera yote. Ni huyu Ruto ndiye ameenda amechenga. Ma president wamekuwa hakuna. For the first time president akiwa sitting president analala North Eastern. Haijafanyika. Angalia hii Raila Odinga Stadium Talanta. Angalia vile iko. Angalia Bomas of Kenya imekaa iko na shamba kubwa. Hakuna mtu alikuwa anafikiria isipokuwa Ruto akuja na akili yake kuliko kulala hapa akajenga a convention center. Ni kama ile iko Philadelphia Convention Center, hata kushinda hiyo. Beautiful convention center. The best international convention center. Nani amefanya hivyo? Ni Ruto mwanaume. Angalia ni Mkale vile huyu anasema. Ni nani amefanya? Si ni yeye. Huyu Ruto. Na isitoshe akimaliza yake ile itakucha, mtakucha ona kwa Kindiki, presidency ya Kindiki ni maajabu. Unaona Ruto amefanya vizuri kuliko wale. Sasa Kindiki ndiye atafanya zaidi. Huyu Kindiki ndio maana Gachagua anamuita soprano. Hatukuli soprano, ni akili, yeye ni professor. Ako na akili. Imagine anaenda huko anaongea Kisungu yote huko mpaka Uhuru Kenyatta na Ruto wakaachiliwa mashtaka. Sababu ya huyu Kindiki msomi, professor mwenyewe, professor himself. Sasa 2032 akiwa president, imagine vile Kenya itang'ara, itakuwa kama Marekani, itakuwa kama London. Yaani Kindiki atafanya kazi ya kutosha.
Huyu Ruto amesukuma ile kitu ni wivu. Gachagua anasikia wivu, watu wengine wanasikia wivu, hata Uhuru Kenyatta anasikia yeye wivu sababu amempita in a short period of time. Ana vile maendeleo amefanya. Ona maparapara ametoa. Uhuru Kenyatta alitoa parapara kutoka Mombasa SGR akapeleka mpaka kwa shamba yao ya Kenyatta family huko Naivasha, ikakwama huko. Imekwama mpaka Ruto ameona hapana, niitoe hapa Rironi nipeleke kwingine, iende kwa kabila zingine, iende kwa Wajaluo, Waluhya, iende na iende Uganda na huko Zaire. Ni huyu mwanaume. Uhuru alikuwa anajijali tu kwa biashara yao ya family, self interest, ya maneno ya family yao. Huyu Ruto wanamuonea wivu sababu ni mtu mzuri, sababu anafanya kazi. Saa hii president wa France amekuja, munaona uwivu. Uhuru kisi alimleta hapa, mko na wivu. Hata mlikuwa mnasema hata kanyaga Amerika akakanyaga. Unaona Donald Trump ndiye wa kwanza kumuita na amemwalika wakati wa Olympic tutakuwa huko Los Angeles Amerikani. Yani mtu anapendwa. Tukienda uchaguzi hamkutaka yeye hata huyu nani yule mwanamke ashinde, mlikuwa mnataka huyu Trump ashinde sababu yeye alikuwa rafiki ya Ruto. Lakini Ruto ni is a president, mtu anapenda ulimwengu. Trump anampenda. President Trump loves the president because he's a performer, he's working good. Ni mtu anafanya kazi. Wacha wivu, mnaonea rais wivu. Kila kitu hapa ni wivu. Sasa wacha niulize. Gachagua nikuulize. 2007 muliiba kura. Alishindwa, Raila alishinda mkaiba kura. Hamukusema kwa nini? Na hamukusema one time, lakini muliiba, mkakalia by force. Hata Martha Karua akiwa ndio ndani. 2013 at 80,000 mkaibia Raila Odinga kura. 2017 mkaiba kura mara mbili. Hapa mnasema yeye afai apate second term. Yaani mimi mtu mkubwa Cosmo, mtu special hivi, nikiwa kwa hii serikali hati sasa tuachilie uongozi upresidency ende kama sisi hatukukula kisu. Nilikula kisu 1977 mbele ya Gachagua. Alikuja kukula 1980. Hii serikali niko ndani kabisa na ikalia kama mwanaume hata kama niko Marekani. I'm coming back home. Tutaunda hii serikali sababu nitakuwa ndani ya serikali. Hatuwezi ruhusu tupeane kiti namna hii. Kwani sisi ni wajinga? Mliiba, mlibia Raila, mlibia Raila. Sasa hata Wajaluo wanalia wanasema hata na wewe sasa ile machozi tulilia na wengine walie. Hakuna namna tunapeana power iwe kule pigwe namna gani. We are there. Hii kitu ni yetu. Rais atamaliza yake 10. Hey, mumezoea watu vibaya. Hamukuambia Uhuru Kenyatta one term, Kibaki one term, sababu ni Mkikuyu, sababu ni wenu. Saa hii huyu sababu ni Arabu Ruto. Wacha hiyo jinga ya ukumbavu, nyoko nyoko. Tuko hapa, we are here. And the president is here to stay. 2032 ni ndugu yangu Kindiki president. That's it. Huyu Ruto ni mfanyikazi, ni mchapakazi. Kila kitu unaona, ile wizi ilikuwa ya watu kuiba, akaleta hii Citizen kila kitu. Hata kwa airport mtu akikuja immigration hakuna siku ile watu walikuwa wanapokea pesa, unastabiwa bila hata kuingia kwa record, pesa zinakulwa. Kila pahali ni kukulwa kukulwa. Ameshima hiyo kitu. Ameshima hiyo kitu. Hiyo ni kweli ya mambo. Ameshima. Hakuna wizi anywhere. Ndio maana anapigwa vita. Sababu ni mtu smart. Intellectual. Nyamuto kama I love you my president. Nimekutetea ya kutosha. Kama sio wewe ulishinda hata singeona kaburi ya mama yangu. Thank you, God bless you na akupee muda. Na hata mimi nataka nikonde kama wewe. Nataka nikonde kabisa, hiyo masikio toke nje kabisa. Hii mwili sio nzuri. Hiyo you are very healthy, unakaa kama Obama, unakaa kama huyu president wa France. Mwili ndogo. Sio ati unaona kama ukuwe na kitomba ngine mbaya kama Gachagua. Kazi mo bebe, kazi mo hizi kazi. Aye kazi mo. Kibuchumba cho mwenyewe. I approve this message 100%. Dali dali baka iwe.